Mimi nikupa ushauri kwamba nenda kwa waganga wa kienyeji, ukaniona mimi mnafiki, mimi sifai. Sasa unataka nikusaidie nini tena? Nikusaidie lipi?
Kaka, hauna ushauri wowote zaidi ya kwa mganga? Nanga, mimi wewe ndo nakutegemea. Najua nina mtu unaweza ukanishauri kitu ambacho ni kizuri, lakini sio kwa mganga Nanga. Mimi natunguli wapi na wapi?
Mimi naona ushauri mwingine labda niende hospitalini nikavizia kama kuna watoto wachanga mitaani ni mwibe nikuletee. Lakini ndio kama serikali ikijua tunapotea. Lakini ushauri mwingine mimi sina. Mimi sina kukusaidia ili upate mtoto. Ushauri mzuri ni kwenda kwa waganga. Na bahati nzuri unakwenda kwa mganga, waganga wapo aina nyingi. Kuna wengine wanabua na tunguli, wengine na vitabu. Unafika unaombewa na kitabu. Si Waislamu tunajua hivyo vitu. Eh? Kuna vitabu vile vizuri mtu unaombewa. Kama una matatizo kama hivyo basi unaombewa unafanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ushauri mimi ninaokupa, nenda kwa mganga.
Nanga, yani kiukweli nikajua yani kuna ushauri mwingine tofauti kaka, unishauri lakini kwa mganga Nanga. Ila poa. Acha nikae nifikirie. Nikipata majibu nitakwambia.
Yofu.
Ndio mama. Ah, kumbe upo ndani?
Nipo.
Hamna.
Tunapika.
Leo siendi kazini.
Leo hawendi.
Na appointment na rafiki yangu kaniambia tuonane.
Ah.
Eh, vipi kwema?
Na mazungumzo na wewe kidogo.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Basi na shida mama.
Ngoja nichukue katikiti kangu hapa. Ukae kwanza. Hebu kaa hapa. Haya. Haya.
Amekurupuka huko unataka nipigia simu nilisahau. Vipi mbona hauji?
Nikajua mimi mwenyewe unaenda kazini leo.
Hamna.
Una taarifa ya za mdogo wako Loveness?
Hapana, na muda mrefu sina mawasiliano nao. Vipi, kuna tatizo?
Sasa mimi ninachoona.
Ndio.
Unasema huendi kazini wewe.
Leo siendi kazini, nipo nyumbani.
Ninakuomba mwanangu, nenda kwa ndugu yako. Hebu kamwangalie. Inaweza kama mtu ana tatizo, si tumekaa humu. Mtu ana matatizo huko. Haya, sijui tunakuja kuanzia wapi. Hebu nenda kamwangalie ndugu yako kama yupo salama basi, ila kama ana matatizo tutajua hapo hapo kuliko kukaa kimya kama nini sijui.
Ah, mama, itakuwa jambo la msingi. Kwa sababu hata kama tukisema tufanye utaratibu tuwapigie simu ni vile vile.
Ndio.
Mtu anaweza akawa na shida kweli ama ana tatizo.
Ndio.
Ila akaficha kwa kuhofia, maana watu sasa hivi pressure nyingi. Umeona?
Ah, mimi na pressure gani maskini ya radi?
Mama, kama unavyomjua mtoto wako Loveness. Yaani wewe na Loveness, yaani Loveness yani hawezi kukaa dakika ngapi bila kukutaja wewe. Sasa wewe ana pressure ama ana wasiwasi na mamake. Kwa hiyo anaweza akaogopa huenda na matatizo kweli, ila akahofia kwamba nikimpigia mama simu sijui hivi na hivi naweza nikamtia pressure.
Basi fanya leo, hebu jitahidi uende. Umesikia?
Mama wewe haina shida. Wewe kaendelee na upishi wako huko, maana nasikia vitu vina
Na nimeshikilia kitunguu na sio huko ni mafuta tayari yasharipuka.
Ah?
Maana nimeweka mafuta, nimekurupuka Jofu. Haya.
Mama basi haina shida, ngoja mimi nivae viatu.
Jitahidi.
Nimegairi sasa siendi tena huko.
Eh?
Ngoja kwa rafiki yangu huko mimi sitaenda tena.
Jitahidi mwanangu.
Sawa mama, basi haya.
Haya haya. Ngoja niangalie.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Katika maisha kila kitu anapanga Mungu. Yaani kila kitu kinakwenda kwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo kuhusu swala letu sisi tuzidi kuwa na subira tu, huenda Mungu hajapanga kwa sasa sisi kuwa na mtoto. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mawazo kiasi hicho, inaonekana kama Mungu anachokifanya ni makosa.
Kweli, lakini unajua wasiwasi wangu ni kwamba mwaka wa tatu sasa, muda unazidi kwenda sana. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na wasiwasi.
Yeah, mimi nikutoa wasiwasi kwa hilo sawa. Mungu atakapojalia basi tutapata mtoto.
Basi sawa mume wangu, kikubwa dua.
Sio kwenye mawazo sawa. Okay, basi.
Lakini kaka, mimi nikajua unalala tu hata siku mbili tatu. Kumbe unaondoka hivyo haraka haraka.
Na kama unavyojua ni mara ya kwanza mimi kufika hapa. Kwa hiyo naona na kigiza pia ndio hicho kinaingia. Kwa hiyo nisichelewe sana, mwisho wa siku nikapata shida tena kwenye magari.
Basi sawa kaka, lakini nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kaka.
Maongezi. Ya, ongea, usiwe na wasiwasi.
Unajua kaka, kama unavyojua changamoto ndogo ndogo hizi za kwenye ndoa. Na imani unaelewa fika kwamba ndoa zina changamoto nyingi. Na niende moja kwa moja kwenye point ni kwamba kama unavyojua kaka, ni mwaka wa 3 sasa mimi na Frank tupo kwenye ndoa. Ila bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatukabili hapa ndani.
Ni mwaka wa 3. Sawa, hamjapata mtoto. Na haujui shida ni nini. Je, mahospitalini vipi? Mmefika?
Hospitali tumeenda hospitali nyingi tu, tumepima, ila cha kushangaza ni kwamba vipimo vinaonyesha kwamba mimi na Frank tuko vizuri. Mimi niko vizuri na Frank yuko vizuri. Kwa hiyo sijajua shida ni nini mpaka muda huu.
Sikiza nikwambie kitu mdogo wangu Loveness. Hii ni tatizo. Na tatizo hili msipoliendea mbio linaweza likaua hata ndoa yenu. Kwa sababu sio tatizo dogo. Sasa kitu ambacho mimi nakushauri, panga siku wewe na mume Frank. Angalau mfike hata kijijini. Kule nina imani kwamba kama mtakapofika wapo wazee kule wa busara. Sawa? Najua wao ndio watapata kwamba watapata ufumbuzi wa swala lenu kwamba watalifumbua vipi. Umeelewa mdogo wangu?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, ni ushauri mzuri. Nitakuja kukaa naye japokuwa ni mbishi sana Frank. Yaani huwa vitu vingi huwa anapinga, ila mimi ndo mke wake na imani atanielewa. Kwa hiyo akija tu mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye na imani atanielewa. Tupanga siku tutakuja nyumbani.
Yeah. Sasa mimi naweza nikasema hili swala limeisha. Sawa. Wewe kama nilivyokuambia, akija yule ni mume wako.
Vipi?
Safi. Bado uko busy?
Namalizia tu kwa sababu kuna taarifa tunazituma wilayani. Vipi? Ushapika?
Tayari.
Na njaa inavyonuma, lete basi.
Sawa. Sasa mume wangu, unajua kuna kitu ulisema utaniambia. Hebu niambie kwanza. Afu
Tenga kwanza chakula. Mambo mengine yataendelea. Si nimekuahidi mwenyewe.
Bwana, hebu niambie kwanza. Unajua umenipa pressure sana. Yaani mpaka sasa hivi nawaza.
Pressure gani?
Hebu niambie bwana.
Okay. Ipo hivi. Leo Jumaa ngapi leo? Leo Alhamisi, si ndio? Ya, nimepanga kwamba tutaenda nyumbani.
Nyumbani?
Yeah.
Yaani unamaanisha kwamba nyumbani kwa Mama Frankie au kwa Mama Loveness?
Wote ni mama zangu. Kwa hiyo tutaanza kwa Mama Loveness afu tuende kwa Mama Frank.
We. Nimefurahi sana mume wangu. Yaani unajua ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana.
Okay.
Kwa kuwa umelifikiria hilo basi sawa, tutaenda.
Na pia nimeona kabisa sikutendei haki mke wangu, sikusikilizi, na unapokuwa hivi basi hata mimi naumia. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona bora tuende nyumbani kwanza.
Basi sawa.
Shemeji, samahani lakini nataka nikuulize swali. Unajua siku hizi mbili tatu namuona kama Frank hivi ana stress sana, hasa nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea kwenye familia yenu.
Shemeji, kuhusu swala la Frank kuwa na stress na mawazo, sio kwamba ni kwa upande wake tu. Mimi mwenyewe pia nina stress sana shemeji.
Hata wewe?
Hata mimi pia. Kiukweli ni kwamba kama unavyojua shemeji yangu, ni mwaka wa 3 sasa huu mimi na Frank tuko kwenye ndoa. Lakini bado hatujafanikiwa kupata mtoto mpaka muda huu.
Vipi na ripoti za madokta wanasemaje?
Tulienda hospitali tukapima, na cha kushangaza ni kwamba vipimo vinaonyesha kwamba mimi na Frank tuko vizuri kabisa. Mimi niko vizuri na Frank yuko vizuri. Kwa hiyo sijajua shida ni nini mpaka sasa.
Ya hatari
sana.
Sasa samani, unajua siku zote tunataniana, nikija tunacheka, mimi nacheka. Sasa hapo tani tuwekee pembeni sasa. Nataka nikuulize swali la kiundani kidogo. Hivi Frank kwenye tendo la ndoa, yani Fiston Mayele anatetema kweli?
Shemeji, kiukweli kuhusu swala la hivyo unavyoongelea, yani ni kwamba Frank yuko vizuri kabisa.
Hana shida yoyote, yuko vizuri kabisa.
Upo serious kweli?
Kweli shemeji, siwezi nikakudanganya. Wewe ni nakuchukulia kama ndugu yangu sasa. Kwa hiyo wewe ni pia ni msiri wangu, kwa hiyo siwezi nikakudanganya.
Okay. Mimi nilienda kwa kumwangalia mwanangu kule wapi kwa bibi yake kule, lakini nashukuru nimemkuta. Yaani sipendi na nyie kwamba muishi tu hivi hivi tu hapa nyumbani eh? Napenda na Frank naye aitwe baba, lakini Frank naye hataki ushauri, kila nikimpa ushauri hataki kuelewa. Kwa hiyo
Afu umenikumbusha. Vipi kuhusu swala la wewe na mkeo? Mmeishia wapi?
yaani katika kitu ambacho nimekosea kwenye hii dunia ni kumuoa yule mwanamke. Yaani mwanamke ni mpumbavu, ni mpumbavu, ni mpumbavu ndani ya nyumba. Kwa hiyo nikaamua tu nimwache, ila nachoshukuru tu mimi mwenyewe.
Wewe.
Nashukuru kwa sababu kanizalia mtoto. Na bahati nzuri mtoto tunafanana, yani kachukua mwili wangu, mtoto naye anakuwa tu fresh kwa bibi yake. Mimi ndio kitu ninachokishukuru hicho.
Shemeji, au ndo mkorofi? Maana tuende mbele turudi nyuma. Kwa labda wewe inawezekana ukawa wewe ndo mkorofi.
Ni upole wangu, ukorofi utoke wapi tena?
Karibu. Mume wangu huyo. Samahani shemeji. Nzuri.
Hello.
Nipo na shemeji yangu pale.
Nanga vipi?
Niambie kiongozi.
Fresh hivi.
Safi tu.
Poa.
Basi shemeji, tupo ndani kidogo.
Okay, thank you.
Nakuja muda mrefu sana. Kaka.
Oh, yeah, kiongozi. Pole kwa majukumu ya kazi.
Ase, nashukuru. Vipi?
Safi.
Ulikuja muda mrefu sana eh?
Ni muda mrefu ila sio mrefu sana.
Unajua pale shuleni kwetu kuna wanafunzi, unajua wanafunzi hawalingani akili zao. Kuna kijana mmoja ni mtukutu mtukutu hivi. Sasa wakati natoka alinizuia kidogo, alikuwa na maswali yake nimsaidie. Nikasema basi maana ndio jukumu langu.
Ya, ni kweli jinsi mnapokea tu mishahara, fikiri mishahara inachezea. Ndugu Franki, mimi nimekuja hapa kidogo nyumbani kwako. Jana tuliongea lakini hatukumaliza maongezi. Kama unavyojua kwamba siku za nyuma tulikopa mzigo kwenye kampuni ile ya GSM.
Ya, nakumbuka.
Ya, kwa hiyo japokuwa ulinicheka bana, Isa unakopa nini nangu na unachukua mkataba kama huo utafungwa wewe. Ile nikachukulia vile unanitania tu. Kwa hiyo kwa taarifa nzuri kuja nayo kwamba ile deni lote nimeshalirejesha.
We.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
I say, Nanga, kwanza nikupongeze.
Okay.
Ya, nikupongeze kwa hilo kwa sababu watu ambao tumewakuta bado wamekopa pale mpaka sasa bado hawajalipa. Lakini wewe kwa muda mfupi tayari umeshalipa. Na nimesahau kitu kimoja.
Oh, yeah.
Jana wakati nipo kazini nilipigiwa simu na meneja wao.
Yule
Alinipa taarifa kwamba bwana, tunashukuru kwamba mmemaliza mkopo.
Wifi una unywele?
Mwenzangu kidogo kidogo ndio hivyo tena.
Sasa wifi, kuna habari nataka nikupe.
Habari gani tena hiyo?
Mdogo wangu leo anakuja.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Yaani nimemiss unavyoniambia hivyo. Kama namuona.
Kweli?
Nimemiss sana Frank.
Wacha.
Si unajua ninampenda sana mdogo wako.
Sasa wifi, mimi mwenzako nataka tucheze deli moja. Unielewa?
Gani tena?
Usi unamfahamu wifi yangu.
Najua.
Wifi, nikwambie kitu. Unaweza kusema kwamba mawifi ana kelele, lakini mawifi hana kelele, isipokuwa kama utakufuata vile wanavyotaka mawifi, utaishi nao vizuri. Sasa wewe wifi, kuulize swali.
Haya, fanya nini?
Huyu ni mwanamke gani? Ndani ya miaka 3 hana kichefuchefu, hana ujauzito uliotoka wala mimba iliyoharibika.
We.
Sasa unajua ninachotaka kukifanya. Kwani unaonaje wifi ukirudi kwa mume wako?
Yaani mimi mwenyewe napenda hiyo hata sasa hivi shoga yangu.
Kweli?
Nilipenda sana kakaako.
Sasa naomba tushirikiane.
Basi sawa, wewe akija utaniita tutaongea. Kama kuna nilomkosea tuombeane samahani. Mambo mengine yaendelee. Au unasemaje wifi yangu?
Mimi nataka akija hapa. Umesikia? Mimi kama atakuja nitamleta nyumbani.
Hodi.
Wageni.
Karibuni jamani.
Dada.
Karibuni. Jamani wao. Ah. Karibu nzuri. Kaka karibuni marhaba vipi? Ha? Mmetususa huku tena unajua tena uswazi. Kaenda kwa wadogo zangu. Na nyinyi mmefika nyumbani. Haya, za nyumbani jamani.
Tushafika hivi.
Nzuri. Habari za hapo? Nzuri, ndio tunachambua chambua mboga hapa.
We.
Tunataka tupike.
Basi umekuja muda mzuri.
Kabisa. Tena atakayepika ni wewe mwenyewe.
Lakini wajomba hawajambo.
Ah, wajomba wameenda kucheza. Si unajua wale tena.
Aha.
Kukicha, likichwa, wanajua kula kwenda kucheza basi.
Sawa, ila dada, sisi tumekuja kuwaona tu, hatukai kwa sababu kama unavyojua leo ni Jumapili, kesho Jumatatu natakiwa niwe kazini. Kwa hiyo tumeona tu haraka haraka hapa.
Mlale japo hata muondoke kesho, wadogo zangu bado na hamna nyie.
Ni kweli tungelala, lakini kutokana na ratiba zilivyo, ratiba ni ngumu sana. Ila msijali dadangu, siku nyingine tutakuja tutalala.
Mimi najua wifi yangu kali atanisaidia kupika mboga hii.
Ah, hata usijali wifi yangu, siku nyingine tuje kusalimia.
Basi haya.
Tungekuja kama hivi jana au juzi.
Siku nyingine.
Sawa, tungelala lakini ndio hivyo tena. Frank hapa kesho kazini.
Basi sawa, ni kweli.
Yo, nitamleta utakaa naye hadi utamchoka.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ehe.
Sasa kaka, tena afadhali ulivyokuja.
Sawa.
Kuna shida na wewe kidogo.
Aha.
Tuongee, kuna mambo ya shamba kule.
Ya, sawa.
Sasa ni bora tuongee japo ni haraka haraka, sio mbaya tukiongea.
Kweli.
Wewe, si unajua tena mtu na mdogo wake hamu.
Hamna shida hivi.
Yaani ujisikie uko nyumbani kuwa huru.
Basi poa wifi yangu, hata usijali.
Haya haya.
Dada, unachokifanya nini?
Thank you ndugu yangu. Nafikiri utakuwa unajiuliza. Na mimi nilijua utajiuliza, lakini ukweli ni kwamba nimechoka kuvumilia kuwaona kila siku mnakuja wawili, hakuna leo ongezeka nyuma. Umenielewa? Sasa ili aongezeke mwingine nyuma, suluhisho ni huyu hapa Veronica.
Ni kweli Frank, mimi nakupenda sana.